Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja kwa jambo moja tu. Leo tumekuja kumwelimisha na kumfundisha ndugu yetu mmoja anaitwa Chionda. Huyu Chionda kuna hoja ambayo ameizua na hoja ambayo ina trend sana katika mitandao na watu wengi sana wanamfuatilia, na baadhi ya watu naangalia katika comment mbalimbali, jambo ambalo linaloshangaza kwamba wengi wanampongeza kwamba jamaa ni genius, yuko sahihi kabisa. Ni vitu ambavyo binafsi yangu vimenistaajabisha, alafu kuona kwamba kumbe tuna kundi kubwa sana la watu ambao wenye akili potofu kama za bwana huyu. Lakini kilichonisukuma zaidi mpaka leo kuja kuzungumza haya, nimeona video nyingine ya mdogo wake alikuwa anahojiwa naye na media fulani hivi, akawa anamsifia kwamba kaka yangu huyu watu wanamdharau, wengine wanasema anavuta bange, lakini kaka yangu ni genius wa ajabu sana, kaka yangu ni msomi sana, anasoma vitabu vingi sana. Ameeleza hivyo habari mdogo wake, nimeona kwenye video moja leo. Binafsi yangu nilikuwa na mwangalia yule kijana, alafu nasikitika sana. Wakati huo anasema yeye mwenyewe ni Mkristo mzuri sana na nini, kwamba yeye anakubali kwamba ana dini, lakini anamkubali kaka yake ambaye anakuwa anaipinga kwamba hakuna habari ya dini. Sasa leo nimekuja kumuelimisha huyu bwana, maana anaonekana ni mtu ambaye mjinga, hajitambui, na anaonekana anasoma sana vile vitabu vya watu ambao wanapinga habari ya dini, ndio ambavyo anavisoma na vimemmezesha imani mbaya sana kwake. Na kwa jinsi nilivyomuona mdogo wake, kuna hatari hata hii familia yao yote akaiharibu, akaiathiri kwa mwenendo wa huyu bwana, basi akaiathiri mpaka familia nzima. Kwa jinsi maneno mdogo wake alikuwa anazungumza, naye anaonekana tayari ameshaathirika na huyu kaka yake. Kinachomsumbua bwana Chionda ni neno dini. Sasa mimi nimekuja leo kuja kulielezea nini maana ya neno hili kwanza, dini. Nini maana yake? Ukienda katika dictionary ya Kiswahili utakuta dini maana yake ni mahusiano kati ya mja na muumba wake. Ni mahusiano kati ya mtu na muumba wake. Katika dictionary ya Kiswahili wamelitoa neno dini na wakalipa maana hiyo kwamba ni mawasiliano au mahusiano kati ya mja na Mungu wake. Hiyo ndio dini katika dictionary ya Kiswahili. Lakini tukija katika lugha ya Kiarabu sasa, tunakuta dini maana yake ni mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu. Dini ni mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu uliopangwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini, Sheikh. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 3 aya ya 19, Mungu anasema katika sura ya 3 aya ya 19 Mungu anasema inna dina indallahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakika mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu ni Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Na hapa vile vile lazima tukuelimishe hapo ujue kwamba unapozungumza Uislamu maana yake nini? Uislamu huwa al-khudu' wal-inqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni kutii, kunyenyekea na kuyafata yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio Uislamu. Kwa unaposikia neno Uislamu maana yake ndio hiyo, al-khudu' wal-inqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni kutii, kunyenyekea na kuyafata yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo unapozungumza neno dini, maana yake ni mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu unaondoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio dini Sheikh. Na ndio maana kwenye Uislamu kuna maisha ya kiimani. Unapozungumza dini ya Kiislamu kuna maisha ya kisheria, kuna maisha ya kihukumu na kuna maisha ya kitamaduni Sheikh. Sasa neno ambalo ndugu yangu Bwana Chionda na ndugu yake limewasumbua sana, kwamba wanajua wanashindwa kuelewa hivi dini, unapozungumza dini mpaka wakafikia kutoa kusema kwamba hizi sisi tumeletewa tuna wazungu, tumeletewa si na Waarabu, si na watu gani. Ni imani potofu sana Sheikh, sana. Labda nikueleze historia ya kuingia Uislamu Afrika. Katika mji wa Maka, baada ya Mtume kutangaza sana utume pale Maka, Mtume alikumbana na wapingaji wengi sana kama Bwana Chionda. Wapingaji wengi sana kwa sababu walikuwa tayari wana utamaduni zao pale, wana miungu yao wanaiabudia pale, kina Lata, Huza, Manata. Walikuwa na utaratibu ambao wenyewe wanaabudu wakaamini kwamba hii ndio nini? Hii ndio dini. Na mpaka ikafikia Mtume akafanya nao shura, akafanya nao mjadala. Yupo ndani ya Qur'an Sheikh, kwenye Suratul Kafirun, mpaka hatua ya mwisho Mtume akamwambia akamwambia kwamba lakum dinukum waliya dini, kwamba nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hiyo hata Qur'an inakubali kwamba dini ziko nyingi. Dini ziko nyingi. Lakini upi mfumo sahihi? Ipi iliyokuwa sahihi? Hata huyu anaipinga mwenye Chionda na dini Sheikh. Anayo dini. Lakini je, dini yake ni sahihi? Kwa hiyo unapozungumza dini, maana yake ni mfumo wa maisha ya mwanadamu aliyopanga nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema kwamba hizi dini bwana, hizi tumeletewa hizi kama siasa tu, kama siasa tu. Unapozungumza siasa, maana yake ni mfumo sahihi ya maisha ya wanadamu waliopanga wanadamu. Lakini dini ni mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu waliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dini Sheikh. Ndio dini Sheikh. Kwa hiyo kila mtu ana dini Sheikh. Hakuna asiyekuwa na dini. Na nimemsikia mdogo wake anasema kwamba yeye anaamini kwa kama anavyoamini mdogo kaka yake kwamba yeye anaamini katika mila za Kiafrika, kwa maana kwamba anaamini yeye kwenda kwenye matambiko labda, kwenye makafara labda, hiyo ndio imani yake. Sasa mtu akishakuwa na imani kama hii, kwanza huyu Mungu hana. Yaani mtu akishakuwa na imani kama hii, huyu kwanza Mungu hana, yani hana Mungu. Lakini pili akishakuwa na imani kama hii, maana yake huyu imani yake ni ushirikina, anaamini vitu vya kishirikina, kwamba mimi naamini katika upendo, si nini. Yaani yeye anaona kwamba upendo nini, hiyo ndio dini yake. Sasa unapozungumza upendo Bwana Chionda, ndio unarudi pale pale, dini ndio upendo. Ndio maana angalia maneno haya ya mtume wetu Muhammad. Mtume anasema la tadkhulul janna, hamtaingia peponi nyinyi hata tuuminu, kwanza mpaka muamini. Wala tuuminu, na wala hamtaamini hata tahabu, mpaka mpendane. Narudia tena Chionda, Mtume anasema nyinyi Waislamu hamtaingia peponi hata tuuminu, mpaka muamini. Wala tuuminu, na wala hamtaamini hata tahabu, mpaka mpendane. Kwa hiyo kupendana peke yake ndio dini. Kupendana ndio dini Sheikh. Ukisoma hata katika Biblia, katika Biblia, katika Bible kwenye Yakobo 1:26, Yakobo 1:26 yameelezwa mengi, lakini mwisho wake kwambia kwamba dini ni kuwatazama mayatima, wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hii ni Yakobo 1:26. Inazungumziwa dini, kafafanua dini na ukazungumziwa kwamba ni upendo. Bwana kwenda kuwatazama mayatima, kwenda kuwatazama wajane katika dhiki zao, kwenda kuwatazama mayatima ni moja ya upendo. Kwa hiyo Bwana Chionda anaposema mimi naamini katika upendo wa Kiafrika nini, mimi ndo dini yangu, dini hiyo ndo dini. Hiyo ndo dini Sheikh. Tatizo kubwa kwamba huyu bwana hajaelewa nini maana ya dini. Kwa hiyo dini maana yake ndio hiyo nilokueleza, ni mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zipo dini nyingi sana duniani, hata wewe Chionda na dini yako. Sasa je, dini yako mfumo wake ukoje? Sasa kuna baadhi ya watu wengi sana katika ile clip niliyoiona, wengine wanamsupport kwamba bwana kweli bwana, hizi dini sisi tumeletewa tuna wazungu, tumeletewa tuna Waarabu. Usiwe na imani kama hiyo Sheikh. Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu. Kwenye vitabu vyake humu tukapewa maelekezo sisi jinsi gani sasa ya kumwelekea nani? Ya kumwelekea Mungu. Je, huyu Mungu tunataka kumwabudu na je dini yake tunamuelekea vipi? Ndio tukateremsha vitabu hivi. Kuna Qur'ani, Kuna Taurati, kuna Zaburi. Mbona bwana tunamwelekeaje Mwenyezi Mungu? Tukaitwa vitabu tukasoma kujua kumbe Mungu anataka kuelekewa hivi, ili hapa akasema haramu, ili hapa akasema halali. Hiyo ndio dini shekhe. Sasa unapotuambia kwamba hakuna kitu dini, sijui hizi imani zimeletwa kama siasa tu kitu gani, alafu nikamsikia mdogo wake anasema kwamba siku hizi dini zimekuwa biashara, kuna watu sijui wanafungua makanisa ili wapige pesa, kuna mashehe sijui wanauana. Yani usilete, yani usifananishe uasi wa mtu ukaiingiza katika dini. Anapopotoka labda shekhe katika Uislamu, labda akafanya maasi ama akafanya kitu cha kumuudhi Mwenyezi Mungu, yani yule shekhe alipopotoka usinasibishe na dini kwamba dini mmwelekeza vile, yule mwenyewe ndo kapotoka na sio wala maelekezo ya dini. Na hata kwa kusema katika Ukristo labda kuna mtu kaanzisha kanisa lake, si kupia kitu gani, sijui mifano yake ndio hiyo ninakupa. Kwa hiyo kupotoka kwa mtu sio mafundisho ya dini, hiyo ni yeye mwenyewe. Uislamu utabakia pale pale au dini itabakia pale pale kwa maelekezo yake. Kwa hiyo mtu kama akaenda kuzini, mtu si akaenda kuiba, sio kama labda shekhe akiiba basi ndo dini imeiba au ndo dini imeelekeza vile. Hapana shekhe, hakuna kitu kama hicho shekhe. Kwa hiyo lazima uelewe ndugu yetu, nami nikushauri kwamba na imani kabisa kama watakuelimisha watu vizuri kwa lugha nzuri, kwa lugha ya hekima, unaweza ukarudi katika mstari. Na hiyo imani uliyokuwa nayo wallahi lazim ni imani ambayo sio sahihi, ni imani potofu. Kwamba wewe umelichukulia neno dini yani kama ni dude fulani hivi au ni jambo fulani hivi, yani sio umelichukuliaje, lakini dini maana yake ndio hiyo ambayo nimekueleza kwamba ni mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nimekufafanulia vizuri sana hapa kuelewa kwamba nini maana ya neno hilo dini. Nimekutolea katika dictionary ya Kiswahili jinsi gani wamelitohoa neno hilo na wakalipa maana. Maana yake ni mahusiano ya mja na Mola wake kwa Kiswahili, lakini kwenye Kiarabu kwamba ni mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu aliyopanga mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikakufafanulia katika sura ya 3 aya ya 19 Mungu aliposema inna dina inda Allahi alislam. Nini Uislamu? Nimekwambia al-khudu' wal inqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unapozungumza Uislamu maana yake ni kutii, kunyenyekea na kuyafuata yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nafikiri mpaka hapo utakuwa umeelewa vizuri. Kama utakuwa ni mwenye kuelewa utakuwa unaelewa vizuri, na wale ambao wanaomshabikia na kucomment kwamba jamaa yuko sahihi, jamaa ni genius sana, jamaa hana ugenius wowote. Nafikiri kama kuna vitu vinamchanganya kwa sababu anasoma sana vitabu vya wale watu wapingaji wale. Anasoma sana vitabu. Kwa hiyo anaposoma ile itikadi na kuna anaimeza na yeye anaamini kwamba kweli hakuna kitu kinachoitwa dini. Angalia sisi tuliupataje Uislamu katika Afrika. Nilikuwa nazungumzia pale Maka, Mtume alikuwa anafanya kazi ya dawa, wakatokea wapingaji pale, wakamfanyia vitimbi vikubwa sana mpaka kafikia hatua sasa wale wa Makuraishi wa Maka, wale makufari wale, wakamwekea Mtume vikwazo, yani wakawekewa vikwazo wale waliosilimu wale, wakawa hawaruhusiwi kuuza, wakawa hawaruhusiwi kununua, yani hali ikawa ni mbaya mpaka ilifikia hatua maswahaba wanakula mpaka majani. Mtume akamwambia baadhi ya maswahaba wahame pale Maka kwenda kupata hifadhi katika maeneo mengine. Kuna maswahaba takriban 11 walifika Afrika wakiongozwa na sahaba anaitwa Uthman ibn Affan na mke wake kama sikosei alikuwa Bi Ruqayya ama Umu Kulthum, katika wale mabinti wa Mtume walikanyaga katika Afrika huko, na chanzo cha kuenea Uislamu katika Afrika walikanyaga wale masahaba. Kama sikosei Habasha hapa Ethiopia walifika wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walifika tena katika wakati wake kwamba nendeni mkapata hifadhi kwa hapa, hali imekuwa mbaya. Sasa ukisema kwamba sisi tumeletewa tu si kitu gani sijui, kwa kweli unakuwa hujielewi shekhe. Mimi nimezungumza katika upande wa dini yetu ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu, nini maana ya dini kwanza? Unapozungumza dini maana yake ni kitu gani? Nimekufafanulia vizuri na nimekuelezea vizuri. Kwa hiyo kama utakuwa ni mwenye kuelewa basi elewe, na wale ambao wanaimshabikia huyu bwana kwamba yuko sahihi, kwamba yuko genius sana, waelewe wanafanya makosa makubwa sana, na inaonekana kama hata wenyewe na vile vile nao hawajielewi, hawajitambui. Kwa hiyo inshallah na imani kwa hii video fupi itakuwa imetosha katika kumfikishia ujumbe huu, basi aelewe. Na hiyo njia aliyokuwa nayo yeye sio njia sahihi, bado ana nafasi ya kurejea katika dini haraka sana, ili amtambue Mungu wa kweli na ende katika mfumo sahihi wa maisha mwanadamu aliopanga nani? Aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.